Litakubadilisha wewe, lile neno litakugeuza, lile neno litakutengeneza, lile neno litakufinyanga finyanga, lile neno litakufanya uwe mwanadamu, uwe mwanamke, uwe kijana, uwe baba uliye bora, uliye mwenye hekima, yaani mwenye elimu, mwenye ufahamu.
Amina. Amina.
Watu watasema wewe umepata wapi maarifa haya? Wewe umejifunza wapi?
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini wewe huvai hivi? Kwa nini wewe hufanyi hivi? Unasema hivi, neno la Mungu haliniruhusu. Nafuata neno. Nafuata.
Neno.
Kwa nini? Nafuata nini? Sababu neno la Mungu ni njia ambayo iko mbele yako. Sawa?
Amina.
Zaburi inasemaje? Neno lako
Ni taa ya miguu yangu na mwangaza
Taa ya miguu yangu.
ni taa ya nini?
ya miguu yangu,
Na ni mwanga. Unaona hiyo? Na mwanga wa nini?
wa njia yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotembea, si ndio? Unapotembea hivi, sawa? Popote unapotembea, maana mbele yako kuna nini? Mbele yako wewe neno limefanyaje? Limekutangulia.
Amina.
Sio neno liwe wapi?
Nyuma.
Kwamba maisha yako ni kwamba hivi, ile neno limeshajaa ufunuo mbele yako wewe, kwamba chochote unachokiona mbele, neno lako lishatangulia kukuonyesha, kukufundisha, kukuongoza namna ya kupasayo mbele yako. Kwa sababu hutatembea na kitu kama tochi unamulika hivi kama usiku. Haleluya.
Amina.
Mwanga maana yake lile neno limekupevua, si ndio?
Amen.
Lile neno limekuelimisha, lile neno limekupa akili, lile neno limekupa ufahamu. Kwa hiyo unatembea katika ufahamu wa Mungu, unatembea katika ile elimu ya Mungu, unatembea katika kile ambacho Mungu amesema na wewe juu ya maisha yako ya kila siku. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia. Maana yake kwamba lazima uwe katika neno, tembea katika neno lake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa na kwa kufanyaje?
Mafundisho.
Na kwa kuwaonya. Kwa hiyo unaposoma maandiko, unapofundishwa maandiko, unaonywa. Unaona? Kwa hiyo maandiko yanakufundisha, maandiko yanakuonya.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa yale mafundisho unayaleta kwenye ufahamu wako, yale maonyo unayaleta kwenye ufahamu wako, sawa? Alafu anasema hilo andiko pia ni kwa kuwaongoza, kwanza kuwafundisha na kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo maandiko unaposoma au unapofundishwa utagundua makosa yako yako wapi. Ukisoma utagundua katika ulimi wako, je, wapi unapokosea. Utagundua katika matembezi yako wapi unapomkosea Bwana unaposoma maandiko. Utagundua katika kuvaa wapi unapomkosea Bwana unaposoma maandiko, kwamba lazima uvae kama maandiko yanavyosema, mwanamke au mwanaume. Sasa mwanaume, haleluya, anavaa nguo za kike na mwanamke anavaa nguo za.
Amina. Kiume.
Sasa sisi tuliofundishwa, haleluya, kuna nguo za wanawake, kuna nguo za eti, na mwanaume anaenda kukata kitenge anashona na yeye suruali, shati.
Amina.
Kitenge ni kwa wanawake. Ziko nguo special kwa ajili ya wanani na wana.
Wanaume wake.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna viatu,
Vya kiume.
si ndio?
Amina.
Haleluya. Kuna shati.
Za kike na za kiume.
Haya, shati za kike za kuwaje? Vishikizo vinakuwa wapi?
Unaona hivi vishikizo vinatoka kulia vinafunga wapi? Shati ya kike vishikizo vinatoka kushoto vinafunga wapi? Sasa wewe mwanaume vaa shati hiyo afu tembea nayo. Vaa hiyo shati tembea nayo kazini. Hii jamaa bibi jana amelewa ni nini? Kakurupuka amechukua nguo ya mke wake. Wanavaa suruali na wanawake nao. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni halali mwanamke kuvaa suruali?
Hapana.
Anajisikia amevaa suruali. Umeona suruali hapa inafurahi? Umeona hii? Na suruali mwanamke inafurahi? Na suruali mwanamke inafurahi. Alafu wanachagua suruali zile za wanaume. Hawataki za kwao kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Yaani ni kwamba hivi vazi la suruali halikuwa la mwanamke, bali walikuja kugeuza kufanya mwanamke avae nini? Maandiko yanasema kwenye Biblia. Ukisoma kutoka kitabu cha 40 cha Kutoka, kinafundisha hicho. Suruali ilikuwa ni vazi la mwanaume, sio la mwanamke. Mwanamke alivaa gauni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sababu suruali mwanaume anavaa, ndio maana amewekea suruali kwa ajili ya dharura. Emergency ikitokea, sawa, anakwenda kuchutama pale kwenye chaka, anaendelea na safari. Lakini ukivaa suruali mwanamke mpaka uvue yote. Sasa kama ni dharura emergency, kama njiani kama pale, maana yake mpaka yote uiteremke. Ndio unahangaika. Sasa lakini mwanaume anaangalia chaka linazuia kwamba kule haonekani, basi anafungua emergency ya TANESCO, anawasha umeme wake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kuna kitengo cha emergency? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akupewe emergency hiyo. Akupewa. Yeye alipewa gauni la kumwaga. Akisikia dharura, yeye anamwaga gauni. Anamwaga gauni. Mnisikilize, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani dharura yake, hata kama watu wapo kwa wakati huo, imekuwa kwake ni dharura, imekuwa kwake ni emergency, kwamba anamwaga tu gauni lake. Na watu wote wanajua hiyo ni dharura. Ni dharura yake. Lakini kama ni suruali mpaka avue yote chini. Sio kweli bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana watu tunawagundua ni akina nani waliowafundisha. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisoma neno linasema litakufundisha, litakuonya, linaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linamfanya mtu awe na adabu, awe na nidhamu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Awe na busara, awe na hekima, awe mwelewa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa bahati mbaya sasa, yaani mtu anasali miaka nenda, lakini ukimtazama hana adabu. Yaani na ni aibu wewe mtu uliyeokoka unawapita watu kama kivuli. Mtu wa Mungu ukikutana mtu mbele yako unamsalimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na nini? Yaani unapotembea mbele yako unatembea na adabu. Unapotembea yaani unaonekana wewe una adabu. Sasa katika adabu ni kwamba hivi kuanzia kichwani, kwa sababu unaweza ukawa una adabu ya maneno ya kusalimia watu shikamoo, si ndio?
Si ndio?
Amina.
Lakini wakija kuangalia nguo uliyoivaa haina adabu. Yaani huyu mtu kwa kweli anaonekana ni mtu mwenye heshima, lakini mbona alivyovaa? Unaona hiyo? Kwa hiyo adabu maana ni kwamba hivi maeneo yako yote uwe na adabu. Kama umekaa kwenye basi, ni kweli umelipia hela. Kama kwenye daladala umelipia hela ndio. Lakini mbele yako anakuja mtu mwenye umri mkubwa kuliko wewe. Anasimama ameshikilia yale machuma pale. Mtu mwenye adabu ya Mungu. Biblia inasema heshimuni kichwa chenye nini? Chenye umri. Lakini unakuta kwamba baadhi yenu pengine hata humu inawezekana mko hivyo kwamba akija tu mzee najifanya na usingizi kabisa, eti umelala. Yaani usionekane kama wewe ni mtoto, wakati unajua kabisa wewe ni mtoto. Ni mtoto. Mama mwenzenu ana mimba, mama mwenzenu ana katoto kachanga, lakini hamtangulizi kwamba aje akae. Yaani bora usimame wewe, lakini yule mwenye mimba afanyaje? Au yule mwenye mtoto mchanga afanyaje? Lakini anasema nipatie mtoto wako mimi nikushikie. Sasa mtoto wako anakujua wewe mtoto wake? Mpishe yeye akae na mtoto wake, wanajuana. Vitoto vingine havitaki watu, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu mzima unampisha. Mtu mzima unamwamkia kwa nidhamu. Wewe unatoka kule, mtu mzima yani shikamoo yenyewe, yani shikamoo unakwenda kumalizikia na anakwenda kuitikia, yule anaitikia kule na wewe unamalizikia wapi? Hapana. Adabu lazima utulie katika kumwamkia mtu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema kwamba hilo neno kazi yake ni kutuadibisha kuwa katika haki. Mwambie jirani yako, wewe una adabu? Je, neno linakuongoza? Je, linakufundisha? Je, linakuonya kwenye makosa yako? Uko tayari kuonyeka? Uko tayari kuongozwa? Uko tayari kufundishwa? Uko tayari kuadibishwa? Na ndio maana ili watu wengine wajifunze, waige kwako wanapoiona adabu yako, wanapoona nidhamu yako. Amen. Maana mtu wa Mungu hata mbele za watu haongei hovyo hovyo, halopoke ropoke mambo. Yeye anakuwa mwisho kuongea. Mtu wa adabu hata ukimwonya au mkiongea, yani hamdakiani maneno, mnapeana nukta. Ongea, tulia, na yeye anafanya nini? Anaongea. Hata kama ndio ndani ya nyumba, mke na mume sasa, kama hakuna hiyo adabu sasa, mume akiongea, mke anaongea, mume akiongea, mke akiongea, yaani mume anataka akiongea yeye, mwanamke afanye nini?
Ushuke.
Tulia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Au mwanaume anaongea mbele za watu, amekaa na watu, anaongea nao, na wewe katikati ya ile kundi hauhusiki. Hata kama anaongea utumbo mbele ya watu mume wako, wewe umia huko kivyako vyako. Atoke kwenye ile kundi, ndio kule nyumbani akifika ndio umwambie, lakini pale hakuongea vizuri. Haleluya. Lakini ukimdakia pale pale juu kwa juu, ukifika nyumbani anakuja juu kwa juu. Hey, tagombana. Kwa hiyo kuenenda katika roho ya mwisho ni kumalizia. Kumbukumbu la Torati. Waisraeli Mungu aliwaambia. Angalia Kumbukumbu la Torati. Waisraeli waliambiwaje? Sura ya 18. Na kufundisha yawe juu ya maisha yako, ili upate kujua namna ya kuenenda. Na yamkini Kwa sababu katika kuenenda ni pamoja na kujitenga na uovu. Kwa sababu ukijua neno utaujua uovu. Ukijua neno utayajua makosa ya watu. Ukijua neno utajua ibada halali na ibada isiyo halali za watu. Ukijua neno utamjua mtu mwema na mtu mbaya. Ukijua neno. Usipojua neno hutajua kutofautisha. Ukijua neno utajua Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Ukijua neno utajua manabii wa uongo na nabii wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Usipojua neno hutajua kutofautisha kati ya huyu, ile, kile na wale. Hutajua, utaona vyote ni sawa sawa. Amen. Kumbukumbu la Torati 18. Angalia walivyoambiwa Israeli hapa wakiwa jangwani wanaenda kule Kanaani. Anawaambia hivi Bwana, sura ya 18 mstari wa 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Wenye Biblia umepaona hapo mahali?
Amina.
Panasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Anasemaje pale mbele?
Usijifunze kutenda kwa mfano.
Ehe. Ona anaposema pale kwamba hiyo nchi ambayo Bwana aliyokupa utakapoingia. Sasa sisi leo hatuingii kwenye nchi. Sisi leo tunaingia kanisani. Kabla Yesu hajalinyakua kanisa kulipeleka mbinguni. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wenzetu walipookolewa, cha kwanza walipookolewa waliletwa jangwani. Kabla hawajaenda Kanaani waliletwa wapi?
Jangwani.
Hasa jangwani ni mfano wa sisi ambao tuko leo hapa kanisani, hapa duniani leo. Pale jangwani kulikuwa ni mahali pa kuwafundisha tabia za kimungu. Tabia za Kimisri waziache pale jangwani. Tabia za kimungu wazijue pale jangwani, ili wakaishi nazo wapi? Kanaani. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa sisi leo tunatolewa kwa wamataifa, tunatolewa kwa watu wa chuki zao, tunaletwa katika ufalme wa Mungu ambao ndio ndani ya kanisa. Sasa unapookolewa sasa, kama hao waliambiwa hivi, waliambiwa usijifunze kutenda kwa mfano wa mataifa. Unaona? Amen. Je, sisi leo hatukai wa mataifa? Eh? Je, wewe haukuwa mataifa? Sasa leo wewe sio mataifa tena. Leo wewe ni taifa teule.
Amina.
Amen.
Amina.
Taifa takatifu, watu wa nyumbani mwake Bwana, ambaye nyumba ya Bwana ni kanisa.
Amina. Amina.
Na ndio maana kabla ya kuingia unahubiriwa dhambi zako, unatubu. Ukishatubu tunaenda kukubatiza, dhambi zako unaziacha kwenye maji huko. Haleluya.
Amina.
Unaingia ndani ya kanisa umeshatakaswa. Sasa ndio tunakufundisha njia ikupasayo kuenenda katika nyumba ya Bwana.
Amina.
Amen.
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 Lakini wakati huo huo tayari, wakati huo huo waliokuzunguka miongoni mwa unaoishi nao ni watu ambao bado wako kwenye dunia ya nini? Ya dhambi. Haleluya.
Amina.
Ambayo ndio yale mataifa ya Wakanani yale, ya Wahivi, ya Wayebusi, ya Waamori, si ndio eh?
Amina.
Ya Wagirgashi, ya Wahutu. Unajua leo Wahutu wako wapi? Rwanda. Ndio hawa. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Wahutu na Watusi wako wapi? Rwanda. Ndio yale mataifa yalikuwa yenye kufanya machukizo. Anawaambia usifanye kutenda kwa mfano wa mataifa, kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. 1:10 anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Mnajua kati ya moto? Eh? Kupitisha kati ya moto, mnajua? Eh?
Hapana.
Ngoja nimuulize mama mwingine, mtu wa zamani na mama na bibi. Mama mwingine, unajua hii kupitisha mtoto kwenye moto?
Niambiwa wanasema wanamgusa huyu anamkata kule, mwingine anamkata huku.
Yaani ilikuwa ni hivi. Kwenye moto walikuwa wanaweka madawa. Sawa? Walikuwa wanaweka madawa yale ya mazindiko, ya makinga, sawa? Alafu kupitia pia kwa moto pia kulikuwa ni kwamba walikuwa wanatoa watoto wao kafara. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sasa na hata mpaka leo tunapoongea wako watu ambao dawa za kufukizia, dawa za mazindiko ya watoto wao wanakoka kwenye nini? Kwenye moto, ule moshi ule sasa ndio mmoja anasimama kule, mwingine huku. Kwa hiyo sasa ule moshi unafanyaje? Ule moshi ule yani kama wanamkinga, sawa? Kama wanamzindika, sawa? Kama wanamloga. Amen. Amen. Haleluya. Wengine ni kwamba ule moto ule wenye makaa yale wanaweka ndani ya kinu. Kinu. Sasa kile kinu yule mtoto anamvua nguo, anakuwa utupu. Mtoto wa kike na wa kiume wanamkalisha pale juu. Ule moshi wote sasa unafanyaje? Ndio unamuingia. Haleluya. Haleluya. Baadhi yenu hamjui, hamuoni kwa sababu mlikuwa watoto, lakini kama wazazi wetu hawakumjua Mungu, wengine tulizindikwa kwa njia hizo kwa waganga wa kienyeji. Hata ndio anasema asiwepo mtu akufanya hivyo, mfano machukizo yale. La pili anasema wala asionekane mtu atazamaye bao. Leo watu hawatazami bao. Leo wapo Wakristo wanaopiga bao. Eh? Sasa wale ni wa mataifa. Unajua bao ya Mkristo? Eh? Bao ya Mkristo ni nini? Bao ya Mkristo leo. Baada ya kwenda kwa mganga, bao ya Mkristo ni nini? Ni maombi. Amen.
Amina.
Amen. Ni hivi. Yaani kupiga bao ni kwenda kutazama kwenye zile nguvu za kipepo, si ndio? Nani anayenitesa? Nani anayeniroga? Nani anaye, si ndio? Ili mjue yule mtesi wako.
Amina.
Sasa leo ili upige bao mjue mtesi wako, zama kwenye maombi.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukizama kwenye maombi unamwambia Bwana, nani mtesi wangu? Nani adui yangu? Ukizama sasa leo watu hawaombi, leo watu ni wavivu, wako makanisani, hata tukiamsha maombi hapo, yaani dakika moja tu kao kabisa, haendelei. Nikwambie ukweli, ukizama kwenye maombi, na mara zote mtu anayeomba, anayezama kwenye maneno ni mtu anayeruhusu neno la Mungu limefanyaje? Limemwingia kweli kabisa, kwamba ukizama kwenye maombi adui zako utawaona.
Amina.
Mungu atakuonyesha adui zako. Ukizama kwenye maombi utajua anayekuroga wewe ni nani.
Amina.
Ukizama kwenye maombi, yaani kwenye maombi, kana kama ni mwombaji kweli, pengine hata kama ni kwamba hujaomba, lakini Roho wa Mungu anakufunulia kama TV hivi.
Kweli, kweli.
Ndivyo ilivyo.
Kweli kabisa.
Sasa wale wenzako sasa hawana Mungu, ndio unajua unapoenda kupiga bao, kule kwenye bao liko roho la kipepo la kishetani, ile la kitambuzi ndio linaleta pale kwa yule mganga, yule anakuambia, hapa naona jirani yako, naona kuna mtu anapenda sana kuvaa nguo nyeusi, unamfahamu huyu? Unaona sasa wewe unajua pale jirani yako anapenda kuvaa nguo nyeusi, ni fulani, ni huyu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kwa kupiga bao. Sasa anasema wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Unaona? Ndio hapo nyakati mbaya, hapo nyakati mbaya na wasihiri pale mbele ni wale watu ambao ni wale watu wanaoitwa watazama nyota.
Kwenda kutazama nyota mambo ya mwezi huo. Amen. Leo hakuna wahubiri wanawaitia watu njoo ufunguliwe nyota yako imefungwa. Hakuna wahubiri wanasema njoo tuitakase nyota yako. Hakuna wahubiri wanasema njoo tuisafishe nyota yako. Wale ni wanajimu, wale wanatumika na maroho ya kinajimu, wale ni waganga, wale ni wachawi, wale ni wanatumiwa na pepo la uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu hakuna kwamba unatafuta kutazama nyota, wewe zama kwenye maombi. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Sasa ukienenda kwa roho sasa, kwamba wewe unajua neno, hautavutwa na kwenda kutakasa nyota yako.
Amen.
Maana wanasema wewe nyota yako imeharibiwa, nyota yako imechafuliwa, nyota yako imechukuliwa na wengine, nyota yako wanaitumia wengine. Hata ndani ya kanisa mambo ya nyota wapi na wapi jamani? Hilo ni kanisa au ni mahali pa uaguzi? Hizo ni nyumba za waganga, na humo wanaingia watu wasio na neno.
Amina.
Amen. Yaani watu hawana ukweli wa Mungu ndio wanaingia humo. Haleluya. Haya, anasema na wabashiri wao watabiri tabiri, wala msihiri. Msihiri ni wale watu wanaotazama viganja. Wanaotazama nini? Viganja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea hapa mjini wapo. Unatembea, unaweza kuona kwenye mtaa mtu ghafla anakusimamisha, anakuambia mama samahani, baba samahani, hebu naomba ujambo, habari yako, hebu naomba mkono wako. Naona mkono wako huu mama una matatizo sana. Mtu mmoja mpaka tulikuwa tunakaa naye jirani akaporwa mpaka 90,000 ya mume wake. Ilikuwa ni kweli ameanza kuuza mayai, sasa amepata hela, anarudi nyumbani, akakutana na wasihiri, msihiri huyo, si wale sana wale watambuzi ndio huyo mama mbeba Bwana, akwenda kumpatia kiganja, si akamwambia mambo aliyomwambia, si akaingia geji, akamwamini. 90,000 kafanyaje? Yaani wakati huo nafsi yake ameshapumbaa. Yaani imeingia bumbuazi kabisa. Sasa ameshaachana naye hatua kama 100 200, si ameshapotea. Ufahamu unafanyaje? Ukija kuangalia hakuna. Kufika nyumbani mume wake anataka hela, anaanza kumwambia nilikutana na mtu mmoja pale njia, wewe alikula vipondo. Mkipendepende vitu vya urahisi, amen. Urahisi ni gari. Haleluya. Yatakutokea puani. Anasema tena kwamba atakapoenda katika nchi hiyo kwamba usifanye usijifunze kutenda mfano wa machukizo ya mataifa yale. Mstari wa 11 inasema wala, yani usijifunze wala alogae kwa kupiga mafundo. Unajua maana yake? Alogae kwa kupiga mafundo hili hizi. Kwamba kuna watu wanaishi kutegemea nini? Hili hizi. Maisha yao, mafanikio yao, utajiri wao, biashara zao, maduka yao. Unaingia kwenye duka unakuta hilizi limening'inia. Juzi juzi niliendaga Chanika. Mwezi uliopita uliendaga Chanika. Haleluya. Nikaingia kwa jamaa mmoja, nikaenda mahali nikapate msaada wa kujisaidia. Bwana nikwambie, choo kipo kule, mlango uko hapa. Hapa kwenye mlango kuna mwizi kama ngumi yangu hii. Nikamwambia yule mwenyeji, nikamwambia mbona hapa mlangoni nimemwona mlinzi, je, naruhusiwa kuingia? Nikasema kwa nini mnaishi kwa shida namna hii? Ilizi imeingia kwenye nini? Kwenye mlango imeshonewa kubwa linaning'inia hivi. Nikasema lakini mimi mlinzi huyu simwogopi. Nikafunga mlango wangu nikaingia.
Ikatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usifike mahali kuna mtu akwambia, bwana, unajua mimi nimekupenda sana wewe, wewe ni rafiki yangu bana, mimi nakupa kitu ambacho kitakusaidia. Umekiona hiki hapa? Hiki hapa kwamba uwe unakiweka mdomoni. Popote pale unapotembea kikae wapi? Ni hirizi zile. Chao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapana. Anasema pasionekani mtu mwingine kule mbele, wala mtu apandishaye pepo. Sisi hatuna urafiki na mtu anayepandisha pepo. Hapana. Je, hakuna watu leo wanajifanya wacha Mungu wanapandisha mapepo? Hakuna leo watu wanajifanya wacha Mungu wanaloga kwa hirizi, wanatembea na hirizi. Ukiona mtu aina hiyo ujue huyu ni mpagani.
Amina.
Huyu hamjui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akifika nyumbani mwako ana mtoto amemfunga hirizi, wewe umeiona kwa macho, hata ni ndugu yako umezaliwa naye tumbo moja, mwambie mtoto wako ili niweze kumshika, fungua hirizi yako. Katoto kamependeza na karusha na hirizi linarusha nalo. Mwambie fungua kwanza hirizi yako. Au kama unataka, kama huwezi, mimi niifungue niichome moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku nyingine anaweza kakataa, siku nyingine haji tena mbele yako na mtoto wake amevaa nini? Ili najua ndugu yangu yule ameokoka. Ameokoka. Sio unashika, sio unamshika na hirizi lake ni mkononi, liko kiunoni, liko shingoni, linaning'inia kwenye kitovu chake cha tumbo. Hapana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya, anasema wala mchawi. Kwa mataifa yale yanafanya nini? Uchawi. Hawako wanafanya uchawi. Hawako watu wanasali huku ni wachawi. Hawako wanafanya uchawi huku ni tena ni waumini kabisa. Si ndio? Si wapo makanisani?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, anasema wala mtu aombaye wafu. Je, leo hakuna watu wanaomba wafu?
Wanaomba.
Eh?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Hakuna Wakristo wanaomba wafu?
Wapo.
Hao sio Wakristo hao. Mtu aliye na neno la Kristo hawezi kuomba wafu. Hawezi kuomba wafu. Maana inasema tumuombe nani? Si Mungu ndio yuko hai.
Amina.
Hivi mfu, wewe hivi mfu ana faida?
Hapana.
Niambieni, mfu ana faida?
Hapana.
Hivi ni nani alienda kuomba kwenye makaburi ya ndugu zao, babu zao, bibi zao, alipata faida? Hakuna. Ule ni ujinga, ni upagani tu. Bwana Yesu apewe sifa. Pale kwenye kaburi wanapoenda kuomba wafu, pale kwa babu, pale kwa bibi, pepo la shetani liko wapi? Liko pale. Mwanadamu akishakufa, maana yake roho yake inatengana na nini? Ikishatengana na mwili, hakuna uhusiano tena na nani? Na mwanadamu hakuna. Hata roho ya wafu hiyo ni roho ya shetani, inaenda kuvaa mwili wa yule marehemu babu yako kama vile alivyo, halafu nakuletea usingizini kwamba nimemwona leo babu. Ukiyaona hayo, fukuza pepo hiyo, mwambie kuanzia leo sitaki nikuone ukanyage anga la nyumba yangu, chumba changu, kitanda changu, kwenye anga unafunga, hakuna roho ya mizimu hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana roho ya mizimu litakupeleka upike pombe. Sasa ukipika pombe, ukipika chakula, ukileta chakula, swali linakuja. Kile chakula ukipeleka pale kaburini kinaliwa eh? Kwa hiyo wanaokula kile chakula ni kina nani? Eh? Wanaokula kile chakula. Mama Niki, niambie kama kuna kitu naona umeelewa. Wanaokula chakula ni kina nani? Si watu. Umeelewa? Umeelewa? Watu wanaoenda kwenye zile ibada za wafu, sawa? Haleluya.
Amen.
Kwa wanaokula kile chakula si watu? Sasa wewe nikwambie, wale watu nao ni wafu. Umeelewa?
Amen.
Wale watu wanaokula kile chakula cha wafu, sawa?
Kile chakula cha mizimu nao ni wafu. Waacheni wafu wawazike wafu wao. Wewe mwenye haki unaweza kwenda kula chakula cha mizimu?
Hapana.
Sadaka ya mashetani unaweza kula wewe?
Hapana.
Haleluya. Je, hamuli sadaka kwa mashetani? Hamuli vyakula vya ibada za mizimu? Kumbukumbu la mababu, kumbukumbu la bibi, kumbukumbu la ukoo kwenye familia, hamuli hicho chakula. Je, hata kama huli wewe unapotaka mchango wa kuchangia kumbukumbu la marehemu baba yako, maana inawezekana wewe una baba, ulikuwa na baba yako amekufa, ulikuwa na mama yako amekufa, ulikuwa na ndio, hata kuna ndugu hawajaamini huko kule wanaendeleza zile ibada na wewe ni ndugu yao. Na tunajua wewe hizi ibada ushiriki, lakini toa hela itusaidie kufanya. Ukitoa hela utaota mizimu kila siku. Haleluya. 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 Sasa anayenenda kwa roho ana neno, anasema neno la Mungu aliyeniambia hivi. Ndio maana anasema atakayeishi maisha ya utauwa atauziwa. Ukiwakatalia jamaa zako, ukiwakatalia ndugu zako, watakuchukia.
Utakuchukia.
Amen.
Amina.
Sasa wengine kwa kuwa hawana ujasiri katika neno, hata anaona kwa sababu nitachukiwa, nitatengwa, nitasema vibaya, anachukuliana na kwa hiyo unapochukuliana nao, na wewe unakuwa miongoni kama wao, moyoni mwako hauna kweli. Haleluya.
Amina.
Ni bora wao wakuchukie kuliko Mungu afanyaje? Amen. Amen. Huo ndio Ukristo. Huo ndio wokovu. Hiyo ndio ibada ya Mungu. Lazima tuwe na ibada ya kumpendeza. Usiwapendeze wanadamu. Anasema mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Je, wewe unapenda kuwa chukizo? Hasa hawa ambao uliowaacha nje ambao hawajaamini, wao bado wanaendelea na machukizo yao. Ndio maana kuna ibada halali na ibada isiyo halali. Sasa wale wanafanya vile, wanafanya vile sababu gani? Ni akina nani walijifunza kwao? Huwezi kufanya kitu bila elimu, bila kujifunza, bila kupokea kutoka kwa wengine. Haleluya. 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 Sasa haya mambo ya Kumbukumbu 18, haya ni mambo ya watu wa mwilini, si ya watu wa rohoni. Haya Israeli wanatahadharisha. Anasema ndio maana kwamba watu watendao wafanyao machukizo, kwa maana mtu atendaye haya ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Sasa sisi hatuwafukuzi hao. Amen. Leo hawa hawafukuzi. Leo Mungu hawafukuzi. Bali Mungu leo wewe ukimwamini wewe sasa. Amen. Wewe sasa ukitoka kule ukija kwa Yesu sasa, tunataka wokovu. Wokovu maana ni kwamba unatolewa kwenye uovu. Sasa unapokuja kwa Yesu sasa, yeye anafukuza hayo ndani ya ufahamu wako. Anafukuza hayo kwa njia ya neno ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako ambayo ulijengewa. Sasa unafundishwa upate ufahamu, kufanya hayo ni chukizo kwa Bwana. Sasa wewe utachagua, je, niwe chukizo kwa Bwana au niwe rafiki kwa Bwana?
Amina.
Sasa ukiona kwamba sipendi niwe chukizo kwa Bwana, wewe sasa unakongoa mwenyewe. Amen.
Amen.
Misalaba weka kule, hirizi weka kule, mizimu weka kule, matambiko weka kule, magano ya kichawi weka kule, sijui makafara yani weka kule, nguo za urithi ulipewa za bibi yako weka kule, choma kule, masindiko uliyojengea kama nyumba yako hata mwenyewe wakati ulikuwa haujaokoka ulisindika nyumba yako, ulisindikia uchimbia chini, fukua, tupa kule, choma moto ndani ya nyumba, ulisindika mahirizi, matarasimu yakusanye kama uwezi, mwite mchungaji, choma moto, tupa kule. Haleluya, haleluya, Maana yake ni kwamba hivi, ukifanya hivyo unafukuza na kuzihamisha roho zote za kipepo. Hata kuna watu nakuta wapo pengine ni Wakristo, wanakuwa ndio maana mashetani yanawatesa kila pepo yanazunguka kila. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiokoka lazima ujitenge na uovu. Wewe nikwambie, kama sisi hatuvai suruali wanaume, hatujipodoe kama wamejipodoa makahaba, na ndio maana ukijipodoa, ukiweka yale majipodozi yako yale, mapepo hayataachana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie ukweli, kwa sababu zile sio tabia za Mungu, zile ni tabia za kuzimu. Shetani amezihamisha kwa watu. Sasa kwa nini Farao aliwafuata Waisraeli wakati wameokoka? Kwa nini aliwafuata Farao? Farao aliwafuata Waisraeli, walitoka na vitu vyao. Mumesoma maandiko?
Amina.
Mumesoma? Kama ni kutoka basi wangetoka tu. Mbona sasa wametoka na vitu vyetu? Lazima tuwafuate tukachukue vitu vyetu. Haya, Yakobo alipotoka kwa Labani, hakutoka na vinyago?
Alitoka.
Eh? Hakutoka na mambo mengine kule kwa Labani?
Alitoka nayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Labani hakumfuata Yakobo?
Alimfuata.
Akamwambia, kwa nini mmetoka na miungu yetu? Si ndio? Yule mwanae akawa amevificha kwenye sini, kwenye gauni lake lile, amefunika hivi, amefunika hivi. Sasa maana yule Labani alikagua watu wote. Sasa kila akifika kwa mwanae akamwambia, baba, mimi nimeshikwa na mambo ya kike. Kumbe ni miungu iko wapi?
Alikalia.
Haleluya. Unaweza kukuta mtu amevaa vizuri, kumbe ni miungu amesindika huko. Amefunia kwenye kiuno. Nyinyi mnahangaika, nyinyi mnahangaika, kumbe liko kule. Maana jua kule huwezi kugusa. Haleluya. Sasa ndio mimi siwezi kugusa huko kwenye uvungu. Neno sasa ninagusa huko. Kama yapo chomoa, tupa kule. Haleluya. Haleluya. Kama yako nyumbani, angalia mwenyewe. Bila hivyo Mungu atakuchukia wewe. Mungu atakukasirikia wewe. Atakuharibu, atakuangamiza. Ukichomoa, tupa kule. Mapicha ambayo ya kingono hayana mapicha sio wengine wanasema mapicha ya Yesu. Hakuna picha ya Yesu. Hakuna mtu alimpiga Yesu picha. Haleluya. Hao wanaouza, wewe Mkristo, hakuna kununua eti picha za Yesu, yale ni masanamu, ni ibada za sanamu. Choma moto, tupa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Hakuna aliyempiga Yesu picha. Amen. Amen. Lazima uongo tuukatae.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza. Najua yale masanamu, kuna sanamu za picha za kuchonga, si ndio? Yale masanamu Biblia inasema ni mwalimu wa uongo. Ngoja nikwambie. Nimekaa pale, wewe unaona kama ni sanamu tu ya kawaida, kama ni picha, lakini ile ni sanamu lina share na nani? Ile sanamu lina share na Kristo, lina share na Shetani. Kwa hiyo pale roho ya Shetani iko wapi? Iko pale. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe nyumbani unateseka, kumbe unateseka na picha lako unaliweka ndani. Unaliweka ndani. Shetani anakaa pale kwa ile ile picha. Usiku kuna hapo magengeni hapo. Kuna mtu mmoja tunaenda kumwombea. Sisi tuliingia, hatukutarajia kufanya maombi pale, ila tulifuata huyo mtu kwa sababu kuna ndugu yangu mimi, rafiki yangu ambaye ni jamaa yao, tulienda. Kufika pale, kumbe ni hivi. Wale walienda kwa mganga, wakapewa kitu. Kitu kilichopewa akasema kikae kwenye glass, kwenye kabati. Sawa? Kwa maana huyu mwanamke alikuwa na mume wake. Sasa yule mwanaume akaenda kuoa mwanamke mwingine. Amen.
Amina.
Sasa yule mwanamke akawa amechukia, akasirika, wifi zake, dada yake na yule jamaa wakampeleka wifi yao kwa mganga. Amen.
Amina.
Ili kumharibu yule mwanamke aondoke, achane na yule mwanaume amrejee mkewe. Sasa mganga alipoenda kule amewapa kitu, dawa zile ambazo zinakaa kwenye glasi, kwenye kabati. Sasa kila Baada ya kuleta zile dawa zile, kila usiku wale wanawake wanafanywa vibaya usiku. Amen. Sasa baadaye sisi ndio tulipokuja kutokea ndio kutuelezea vile, kwamba fanya maombi hapo. Bwana, tulipofanya maombi pale, yale mapepo si akaja akasema, sisi tukasema rudini mlikotoka. Akasema sisi hatuna popote, tunakaa humu ndani. Unaona? Mnakaa humu ndani, wapi mnapokaa? Mnakaaje humu ndani? Anasema walituleta tukawekwa humu ndani. Wapi? Yule mama ametoka na mipepo yake, ameenda kuonyesha, kufungua kabati, kuleta ile glasi. Tunakaa humu. Kwenda kuangalia matakataka yaliyoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kushambulia na kuendelea kuomba, tukakemea na mapepo yakatoka. Kumbe sasa mle ndani mlikuwa na wanawake wanne. Mke wa yule jamaa na wifi zake watatu. Kumbe bwana, lile pepo ndio lilikuwa linawafanya vibaya wale wanawake mle ndani. Yaani badala ya kusaidiwa ndio lazima kufanyaje? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipofunguliwa pale, tukamwambia hebu tuhadisie nini ulifanya nini? Akasema ukweli waganga hawafai. Tulienda kwa mganga. Mtu anayeenenda kwa roho anaenda kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usikubali mtu kukushawishi chochote kupeleka kwa mganga.
Mganga.
Usikubali. Yule mdada akafunguliwa pale na wifi zake wote watatu salama salimini. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Biblia inasema anisikilizaye atakaa salama. Unasikia?
Ndio.
Unasikiliza?
Amina.
Unataka kuenenda kwa roho?
Amina.
Kuenenda kwa roho umejua sasa?
Ndio.
Kuenenda katika nini? Kuenenda katika nini?
Neno.
Kuenenda katika neno.
Amina.
Amen.
Amen.
Umesikia kijana? Enenda katika nini? Neno ndio unaenda katika roho. Kama ufanyi sawa sawa na neno, maana yake wewe uende katika roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yamewaingia haya.
Ndio.
Tumeelewa sasa?
Ndio.
Na katika roho huwezi kuenenda nje na mafundisho ya kweli ya Yesu. Kinyume cha hapo ni roho zidanganyazo. Sisi hatutazame nyota. Yesu anasema tumtazame yeye. Si ndio?
Ndio.
Yesu aliwaambia kwamba wana wa Israeli walipewa nyoka washa, alikaa kwenye ile nguzo ya chuma, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa Yesu anasemaje? Aliyeinuliwa ni nani? Ndio Yesu. Ili watu wote wafanyaje? Wamtazame. Sasa tutazame leo sasa Yesu yuko wapi? Utamwona?
Hapana.
Ili mtazame Yesu kwenye nini? Kwenye neno. Amen.
Amina.
Na shetani anaogopa mtu mwenye nini?
Mwenye neno.
Mwenye neno. Na ndio maana anafanya kila jitihada. Biblia inasema kwamba mpanzi akaenda kupanda mbegu, si ndio? Nyingine ikaangukia kwenye nini?
Kwenye
Ya kwanza ilidondoka kando kando ya nini?
njia.
Ya njia, si ndio?
Amina.
Ikadondolewa na nini?
Na ndege.
Na ndege. Ya pili ilianguka kwenye nini?
Mwamba.
Kwenye mwamba. Kwa kukosa kina ile mbegu ikaota, si ndio? Lakini jua lilipozuka likapiga ule mwamba ukapata joto, ule mmea ukafanyaje? Ukafa. Nyingine Kwenye miiba, si ndio?
Kwenye miiba. Amina.
Kwa sababu yani kwenye miiba maana ni kwenye msitu. Kwa ile mbegu ikadondoka pale kwenye msitu. Sasa kwenye kando ya njia ni watu ambao wanaoamini neno la Mungu kwa Mungu, Kwa muda. Alafu kisha shetani akaja akanyakua ile neno wapi? Moyoni mwao. Umeelewa?
Amina.
Sasa kuamini neno ni kudumu nalo.
Amen.
Amina.
Ya pili ni mbegu iliyodondoka kwenye mwamba. Kwenye mwamba kwa kukosa udongo, kwa kuwa chini pana mwamba. Kwa hiyo ile mbegu kwa sababu ilikuwa hakuna udongo wenye kina, kwa hiyo ilipoota iliota sawa, lakini baada ya kitambo kidogo, kwa sababu mbegu inapokuwa na mizizi inashuka kwenda wapi?
Chini.
Kwenda chini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaposema huyu mtu amekuwa kiroho, maana kiwango chake cha neno kinazidi kufanyaje? Si ndio?
Ongezeka. Amina.
Sasa wewe utakuwaje kiroho kama kwenye ibada huhudhurii mara kwa mara? Utakuwaje kiroho? Eh? Sasa wewe ndio unakuwa ile mbegu iliyokaa kwenye mwamba. Imeota kitambo kidogo, eh? Ikitokea shida, adha juu ya lile neno, juu ya hiyo imani. Amen.
Amina.
Unavunjika, unakata, unarudi
Moyo, tamaa, nyuma.
Haleluya.
Amen.
Haya, yule aliyedondoka kwenye miiba, sawa, kwamba ile mbegu iliota, lakini kwa sababu ilikuwa katikati ya msitu, ile mbegu haikuzaa chochote. Ni mtu ambaye neno la Mungu amelipokea vizuri, amelifurahia, lakini kwa kusongwa lile neno na shughuli za dunia na tamaa za mali ya ulimwengu huu, akashindwa kuidhisha chochote. Kila ukimwambia ibada, na shughuli zimenibana sana, ngoja nishughulie kwanza mambo yangu, ngoja nifanye kwanza hiki, ndio ni sasa baadaye ndio nije nifanyaje. Huyu ni mtu ambaye shughuli za Biblia inasema shughuli za dunia hii na masumbufu ya ulimwengu huu yakamsonga.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Fanya kazi pamoja na Bwana, nunua pamoja na Bwana, uza pamoja na Bwana, lima pamoja na Bwana, fanya kazi huko serikalini, wapi na wapi, lakini ukumbuke na Bwana umpe nini?
Amina. Amen.
Nafasi yake.
Amina.
Kinyume cha hapo utakuwa ni mbegu iliyokaa kwenye msitu, haitazaa, utasema mimi nimeokoka, si ndio bwana Henry? Utasema mimi nimeokoka bwana, lakini huna matunda. Mimi nimeokoka bwana, lakini ndani ya kanisa hakuna. Yaani wewe ni Mkristo uliandikwa kwenye kitabu cha mchungaji. Oh, waumini huyu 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 huyu. Siku zingine hata ukitafuta simu, upige simu inaita we mpaka inakata. Unapiga simu inaita we. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine nakwambia kwamba jaribu tena baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Anapiga. Hebu leta simu yako. Simu inaita, anakuja, anabofya, anaangalia. Mchungaji John. Baada ya dakika mbili tatu inapiga tena. Maana anahisi pengine labda pengine mtu mwingine anamletea maswala mengine. Anakuja kubofya tena. Mchungaji naye amezidi huyu. Haleluya. Yaani yeye ananifuatafuata, yaani ameniona mimi tu. Kwani wengine hawaendi kanisani kama mimi? Yaani ananipigia mimi tu. Bwana, ndio shida ya kuokoka hii. Yaani ukiokoka wanakuganda. Hamsemaji? Yapo hayo bwana. Roho ameshaona hilo. Hawezi kuleta neno kama alipo. Haleluya. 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 Mpaka sasa unafika mahali unamwona Mkristo kama kero. Amen.
Amina.
Lakini mbegu nyingine ilidondoka kwenye nini? Kwenye udongo mzuri sasa. Unaona?
Amina.
Hiyo ikakuwa na mizizi yake ikaenda chini kwa sababu udongo wake ni mkubwa, ni mwingi. Haleluya.
Amina.
Anasema hiyo ndio yule mtu ambaye anazaa matunda moja 30, moja 60, moja 100. Na kuuliza swali, wewe ni mbegu iliyopandwa wapi?
Neno la Mungu limepandwa kwako. Je, wewe ni mwamba? Je, neno la Mungu limepandwa kwako? Wewe upo kando kando ya njia? Ni mtu mwenye mashaka? Ni mtu mwenye kusitasita? Amen. Je, wewe neno la Mungu limepandwa kwako ni kwamba umejaza shughuli za dunia zaidi kuliko mambo ya Mungu? Je, wewe neno la Mungu limepandwa kwako? Je, wewe ni udongo mzuri? Unajua udongo mzuri maana yake ni mahali penye rutuba.
Amina.
Je, hilo neno ndani yako, je, limekumbana na mbolea? Je, linazaa? Nini faida ya Yesu kukuokoa? Amen.
Amina.
Amekuokoa uwe tasa?
Hapana.
Amekuokoa uwe mgumba?
Hapana.
Eh? Amekuokoa uwe towashi?
Hapana.
Kwa nini amekuokoa? Mzalie nini? Mwambie jirani yako, mzalie Bwana matunda. Matunda mema, sio matunda mabaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nataka hapa kanisani Wakristo wawe wema. Amen. Ili unapopokea neno hapa, ukienda nyumbani
Kazi.
ulifanyie kazi ili mapepo yakuogope, ili wachawi wakuogope, ili mizimu ikuogope.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya. Wanaopanga njama juu yako, kwa sababu Mungu analinda kitu chake ndani yako, shetani asikiharibu. Akiona maadui wanakusonga, anawatawanya. Sasa anasema huyu ni mtu anayenipa ibada.
Amina. Imani yangu.
Mwambie jirani yako, unampa ibada ya kumpendeza Mungu wako
Nampa ibada ya kumpendeza Mungu wako.
au ni ibada ya kubembelezana?
Ibada ya kupendeza.
Ibada ya kubembelezana. Jumatano hauji. Ni kweli kwa sababu ya shughuli za Ijumaa hauji. Ni kweli kwa sababu ya shughuli zingine, wakati mwingine kazi na matumizi mengine inashindikana. Pia na hata Jumapili. Sasa utakomaaje mtu wa Mungu? Utakuwaje na silaha za kukabiliana na shetani? Unajua, usiposogea kwenye ibada ya Mungu wako mara kwa mara, unafifia, unadumaa, unapunguza uwezo wa nguvu za kiroho.
Amina.
Kwa hiyo ni rahisi shetani kukushambulia. Haleluya.
Amina.
Ni rahisi kwa sababu anasema hizi zinapingana, mwili na roho zinafanya nini? Zinapingana. Kwa hiyo mwili ukizidiwa ndiko shetani anakupata kiurahisi.
Mwili.
Haleluya. Sasa bahati mbaya nyumba zenyewe za kupanga hizo, chumba hiki umepanga, chumba hiki. Alafu usiku unasikia, nakabwa! Alafu wanajua wewe ni mlokole. Sasa si aibu hiyo? Usiku alafu naomba, jamani mnisaidie. Yaani wa mataifa ndio waje kufanya. Yaani wakusaidie wewe badala ya mataifa walie wao waseme, mpendwa, fulani, Bwana usikii, njoo Bwana niombee huku silali. Sasa wewe unamwita mataifa ambaye ndio chukizo kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwambie hapana. Yesu anataka uwe katika nguvu, na nguvu yake uwe na neno.
Amina.
Neno lake ndio mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tulale usingizi wako uwe mtamu.
Amina.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Sawa. Jali biashara, jali ibada. Jali masomo, jali ibada. Jali kazi, jali ibada.
Amina.
Jali chochote, jali mume wako, jali ibada. Jali mke wako, jali ibada.
Amen.
Maana kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa mume wako, kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa mke wako, kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa biashara yako, kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa sokoni, si ndio?
Amina.
Sasa wewe lazima ujue wakati wangu wa ibada ni upi, ili ujue kuutenga.
Amina.
Tunachotaka hapa shetani asitushinde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hasa vijana. Vijana nyinyi hamui wepesi kwenye ibada. Amen. Ibada za katikati hamna bizi nazo. Lakini kama unapata mwanya, chomoka.
Amina.
Kama unapata mwanya, mwanya huu nautumia, naenda kanisani. Wiki inapita, hakuna mtu yamkini, iwe ni kijana, labda ngoja niende kwa mchungaji, mara njia nyingine kuenenda katika roho, kwamba labda niende kwa mchungaji nikapate kujifunza kitu. Hebu nikamuulize hiki hapa, nikajifunze, nikaongea tu naye na mchungaji. Maana mchungaji kuja kuongea naye atakupeleka kwenye neno. Si ndio Andrew? Andrew ndio anajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongea ongea, kuna mambo fulani tunaongea ongea, lakini mbele safari yamepinduliwa. Tunaingia kwenye neno. Yaani siku, wiki, mwezi, mwaka, ninyi vijana mlioko hapa, ni lini ulienda kutafuta chochote kwa mchungaji? Hakuna. Kwa hiyo wewe unajua sana, wewe unaelewa, wewe ni mwanafunzi yule kweli kweli. Je, wewe ni mwanafunzi yule kweli kweli? Je, hauna kuna mahali hujui, uelewi? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie jirani yako, Yesu anataka uwe mwanafunzi kweli kweli.
Yesu anataka mwanafunzi kweli kweli.
Hiyo sauti mnanong'ona Bwana, mseme kwa sauti.
Yesu anataka
Uwe mwanafunzi wake kweli kweli.
Amina.
Hivi mimi nisingekuwa mwanafunzi kweli kweli ningekaa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mnajua nyinyi hapo, nyinyi mlioko hapa mbele hapa. Haleluya.
Amina.
Unajua mimi si mchungaji katika mwili na nyinyi.
Amina.
Unajua hivi mimi ndio nabeba, yani vita vyenu nyinyi nabeba mimi. Kwa sababu unajua huyu ndio kichwa chao. Si ndio?
Amina.
Kwani Paulo walimkamataje? Walisemaje? Huyu ni kichwa wa madhehebu ya Wanazarayo. Si ndio?
Amina.
Sasa kule wanasasa unajua huyu anatoka kwenye ibada kwa mchungaji yenu, mchungaji yenu mwingine. Aha, kwa hiyo nyinyi ndio mnanisababishia mimi nini? Vita katika ulimwengu wa roho. Hata na mimi kama siko salama, siko vizuri, nakula mweleka. Kwa hiyo na nyinyi lazima, kama mwana Mkristo mzuri anambeba mchungaji kwa maombi.
Amina.
Na mchungaji mzuri anawabeba waumini wake kwa maombi.
Amen.
Na bahati nzuri mimi hapa nilipo najua jina la kila muumini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengine najua jina moja na wengine nitawafuatilia nijue majina yote mawili, yani matatu. Lakini ninapokaa kwenye maombi naweza kutaja majina yenu yote na mahali unapokaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mpo na mchungaji anayewapenda.
Amina.
Anawajali. Hata kama utajisahau, hujaomba, mchungaji wako atakubeba kwenye maombi.
Amen.
Amen. Na la msingi mchungaji ajue jina lako. Maana kazi ya mchungaji, hata wale wanaochunga ng'ombe, si kila mbuzi wanawajua. Tena wakati mwingine amewapa majina yake yeye. Kipengele, sijui mlima, sijui nani, anajua majina yake. Kama wanachunga ng'ombe wale, anaporudisha jioni, anaangalia, ziwa la moto hapa sijamuona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndivyo mchungaji mzuri lazima ng'ombe zake azijue.
Amina.
Na mimi lazima niwajue. Niyajue maisha yako ya kiroho. Amen.
Amina.
Pia ni vizuri kujua hata kazi zako unazozifanya. Unafanya kazi gani? Unafanya biashara gani? Ili yamkini kama kuna biashara au kazi ambayo haimpi Mungu utukufu, nikusaidie kwamba hii haifai kwako.
Amen.
Kuna mtu niwahi kumwambia hii hapa haifai. Kuna mtu alitafuta kazi, tulimwombea akapata majibu ya kazi yake, lakini alipokuja baada ya kupata yale majibu, mimi mchungaji Tulikaa pale, nilikuwa mimi na mke wangu, tulikaa hapo tukasoma zile, tukamwambia sawa, lakini eneo la kazi hii halikufai, sio zuri. Hili hapa na hili hapa, chagua unalotaka. Nalotaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hata kama mataifa tu wa kiungu anakuja kwa mchungaji, mchungaji niombee nipate kazi, mchungaji niombee nipate hiki na kile, anakuja anaombewa, anapata. Umeona hii saa hii niliyoivaa.
Amina.
Hii saa hii ni shilingi 30,000. Lakini huyu mtu niliyokuwa nimemuombea, haleluya, na ni si mara moja, ananitumia hela ya kutumia.
Amina.
Nikasikia kwenye simu 50,000 imefanya nini?
Mengi.
Imeingia. Sasa nikasema saa yangu mbona imekuwa na sura mbaya, sio? Nikaenda mjini. Lengo langu nitake saa nzuri zaidi. Sasa saa nzuri zaidi kabisa, kuanzia 100,000, 200,000 na kuendelea mpaka 50,000. Sasa nikasema haka 50 sikamalize kote, bora nichukue 30,000. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Swali. Kwani ile hela ilipoingia unafikiri maombi hayajamiminika kwake? Si yamiminika eh?
Amina.
Kwa hiyo ukiingiza na wewe unaingiziwa.
Amina.
Sasa usipoingiza inakaa hivyo hivyo. Shauri yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kweli kwamba hivi unapokula pamoja na Bwana, Bwana naye hatakusahau, atakukumbuka.
Amina.
Sasa yule kijana alipata kazi ya TRA. Ya TRA. Alikwenda kufanyiwa kazi Singida huko. Kazi ya uhasibu. Akaenda kufanya kazi Singida. Baadaye yakatokea maombi mengine ya TRA na yeye akajaza maombi. Akajaza maombi. Akaja kwangu. Mchungaji, mimi nataka nibadilishe kazi, nataka nipate maombi kwa TRA. Nilimwambia hivi. Nilimwambia kwa TRA utapata. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepata kazi ujuzi hata mwaka hujafanyaje?
Jamani.
Haujaisha. Sasa mtaka yote kwa pupa, tulia kwanza ili hata hiyo serikali ikuone nini? Ikuone utendaji wako na rekodi yako ya kazi ionekane. Wewe hata mwaka hujakwambia hiyo kazi sawa, nikisema nikukatalie, lakini ukweli moyoni mwangu sishuhudiwi, wewe hiyo kazi hautapata. Ni kweli hakupata. Akasema mchungaji, umeniambia vizuri. Kwa nini alitaka ile kazi? Kule kazini kulikuwa kuna mtu anamsumbua. Nikamwambia hivi, si unakumbuka ulileta maombi tuombe wale watu? Wewe usikae na hofu, wale watu Mungu atawaondoa pale. Sasa aliporudi kule haikupita miezi miwili, akasema mchungaji, yule mkurugenzi ameresign mwenyewe. Unaona, yani kaandika barua mwenyewe naacha kuna tatizo lote lilitokea, akasema hakuna. Watu wote wanashangaa kwamba kaacha kazi mwenyewe. Nikamwambia basi furahia, maana huyu alikuwa mtesi wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, kaa vizuri na Bwana. Amen. Lakini pia kaa vizuri na mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Tusimame. Kuna watu wanataka kazi. Ndio? Kuna watu wanataka kazi.
Amina.
Hapa mpo? Haleluya.
Amina.
Jambo moja lingine liko hivi. Ni rahisi watu kutaka Mungu awafanyie, lakini wao hawata wako tayari kula pamoja na nani?
Na Mungu.
Ndio tatizo hilo. Kama unakula pamoja na Mungu, hakika mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini baadhi yenu mnafanya kazi, saka mtoi. Mwisho wa mwezi zinaingia 400,000, 600,000.
500,000, 300,000, 200,000. Lakini mwisho wa mwezi ukifika, zaka fanyaje? Nikuulize swali, wewe ni mwanafunzi kweli kweli?
Hapana, bado.
Uliomba Mungu akupe kazi, uliomba Mungu akutetee kazini, Mungu amekutetea kazini. Lakini je, Mungu namkumbuka? Wewe sio mwanafunzi kweli kweli? Kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli? Ukiwa mwanafunzi kweli kweli hauachwi. Mtu mmoja alikuwa anateseka kwenye maisha ya kuto kupata kazi. Tukamwombea. Mimi mwenyewe nilimwombea huyo mtu. Akakuja kupata kazi na mshahara mkubwa kabisa. Sasa hivi nikimpigia simu inaita we, haipokelewi. Nikimpigia simu inaita we. Mimi sina shida ya hela yake, na shida haja wapi? Kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, Mungu anapokubariki usimsahau.
Amina.
Zidi kumkumbuka zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kuwa wanafunzi kweli kweli? Wenye maombi, uje hapa mbele. Unachotaka uje hapa mbele.